Baada ya Bibi Nandy kuachia wimbo wake mpya akiwa na Marioo, wimbo unaitwa Tonge Nyama, lakini wimbo huo umeshushwa kwenye mtandao wa YouTube na Mr. Tonge Nyama. Nandy amekuja na ujumbe ufuatao ambapo ameandika afuatayo: Bro, naandika kwa uchungu sana. Kwanza ameposti picha ya Mr. Tonge Nyama and then akaanza kuandika, bro, naandika kwa uchungu sana, nalia kwa hasira sana. Nilikaa kimya ili ushauriane na lawyer wako kama mko sahihi, sababu mlinipa barua nikiwa nimeweka video tu ya watoto wanakula, mkasema nimetumia jina lake kwa faida zangu bila kujua ni wimbo. Wimbo umetoka, nikajua mtakaa chini muelewe kuwa sikuwa na nia ya hilo mnalosema jina lenu, bali nimefanya sana kama watu wengine. Kumbe hamkutosheka kaka, mmeenda kufuta wimbo wangu YouTube. Investment yangu yote mnataka izima sababu unaitwa Tonge Nyama. Mmenikosea. Nilitegemea wewe ni kijana unatafuta, basi kila mtu atafute kwa amani, ila hukutaka hivyo, umetaka niumie nirudi nyuma. Hii siwezi vumilia. We are doing too much, we are investing too much. Sijui kama hata unaelewa da. Acha lawyers wetu waongee, ila asante. Ameandika hivyo Bibi Nandy kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram baada ya wimbo wake huo akiwa na Marioo kuteremshwa kwenye mtandao wa YouTube na Mr. Tonge Nyama. So Nandy amelia sana kwenye posti ambayo ameposti kwenye kurasa yake ya Instagram kupitia maneno yake ambayo aliyoyaandika, anakwambia nampa tonge nyama, tonge nyama. Hatari sana Mr. Tonge Nyama amejitokeza yeye bwana kusema kwamba watu wametumia jina lake. So hii ni Cawabe Media, YouTube pamoja na Instagram, Facebook, Thread tunapatikana at Cawabe Media.